Nilikuwa na process ya maandalizi, singekuwa hili swala.
Eh.
Nilikuwa na process za kwamba nikauze hata kidogo, wakaniuzia hata kidogo nyumbani kule, ili niweze kwenda nani hospitali, niende nikafanye check up kule, wanaweze kunisafisha.
Mm.
Na hata mwezi 11 nilikuwa pale Dodoma hospitali ya Ivuma kule, walienda wakanipima, walivyonipima kule basi wakaambia kuna pressure, chukua dawa kazitumie, ukishatumia hizi dawa uje baada ya miezi miwili.
Ndio. Wakasema ni nini? Kwa hiyo baada ya miezi miwili nataka kurudi.
Hivi huu mwezi ndio wa mwisho namalizia dawa. Nikishamalizia hapa nitafute ingalau pesa ili niweze kwenda, ninatakiwa niwe na 600,000.
Shilingi ngapi? Nakupa sasa hivi.
Nashukuru Baba, ninashukuru.
Asante baba.
Ninakushukuru mheshimiwa, nakushukuru Mheshimiwa Makonda.
Tumshukuru Mungu wetu,
Asante baba.
Mungu ni
mama simama sasa.
Asante baba.
asante Baba.
Tumshukuru na rais wetu Samia.
Nakushukuru Mungu
Nashukuru sana.
Asingekuwa Mungu wala Samia nisingepata nafasi ya mimi kufika hapa, sawa?
uliyemleta huyu Mungu. Asante Mama Samia.
Nashukuru sana.
Asante baba, ninashukuru.
Tunaomba tukabidhi na hati yako hii hapa.
Ninakushukuru, asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru Baba.
Baba, hati yako hii hapa, nimekuja na kamishina wa ardhi.
Asante.
Nashukuru sana.
Mateso uliokuwa unayapata, umekata rufaa kwa Chama cha Mapinduzi, chama kimesimamia, umepata hati yako.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Jamani, mnaiona hiyo?
Asante. Jamani, asanteni, nashukuru.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Mungu awatangulie hata
Kwa hati yako baba
Mungu awatangulie
safari hizi.
hii hapa.
jamani.
Nashukuru sana.
Tena na kamishina mwenyewe amefika kwenye eneo lako.
Nashukuru jamani.
Nashukuru sana.
Mwenyekiti wetu wa mkoa yuko hapa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kila kiongozi amefika pamoja na mbunge wako.
Nashukuru sana.
Na sisi tunakuombea heri na baraka, na tutakupa milioni 1 upate ya matibabu na nauli ili urudi unaona.
Upo kwenye kamera zote.
Asante baba.
Alafu kwa pamoja tumtukuze Mungu wetu,
Nashukuru Baba.
Asante.
sawa?
Nashukuru Mungu.
Hii ndio kazi nimeyotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwa sauti ya watu kama nyinyi, kupigania haki zenu ili muishi kwa amani kwenye taifa lenu.
Mungu Bwana ahimidiwe. Bwana nawashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ndicho rais wetu na mwenyekiti wetu Daktari Samia anataka.
Asante Baba. Nashukuru sana.
Mungu awabariki sana.
Asante. Na nilikuwa na balozi wangu hapa,
Balozi,
Asante baba.
balozi wangu.
simama mamangu.
Asante, nashukuru.
Nilikuwa na balozi wangu tulikuwa
Balozi yuko wapi?
Nashukuru jamani.
Mzee Mazembe.
Nashukuru.
Una neno gani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan?
Mimi ninamshukuru mama yetu Samia.
Ndio.
Natoa shukrani zangu nyingi ambazo kwa kazi anayoifanya. Mungu ambariki na aendelee kutujalia sisi hata watu wanyonge tulioko huku chini, maana anaangalia na hata wale walioshindikana ambao hawana uwezo anajaribu kuwainua na kuweza kuwapa uwezo wa kusema kwamba ingalau watambue kwamba yeye yupo.
Ndio.
Mimi nashukuru sana. Mungu amtangulie, Mungu ambariki, aendelee na kazi yake njema. Sina mengi ya kuongea.
Ndio, ndio.
Napenda kumshukuru.
Amina. Haya. Na hela yako ya matibabu ya macho hii hapa baba.
Nashukuru.
Asante.
Nashukuru sana. Nashukuru wote hata kama sioni.
Simama tu mama.
Ninawashukuru wote mliopo, mlioongozana na Mheshimiwa Makonda na wote, yani siwezi kusema kwa sababu nilipo hapa siwezi kuona kitu chochote. Ninashukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awatangulie, na pale alipotoa Samia Mungu akamuongezee kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Nashukuru sana.
Amina. Ubaki na amani ya Bwana.
Asante sana. Nashukuru.